Only you that make me feel what I feel. I feel so right. I swear you the one, you got me fall in love. You got me fall in love. Getting money, anything to give you. But the love that you give me.
Kati ya video ambazo hizi hapo nimekuwekea, ni video gani ambayo unaikubali kinoma noma? Video ambayo mimi kwa upande wangu naikubali na ngoma kwa ujumla ni ngoma ya Marry Me ambapo Harmonize akimshirikisha Small God. Ni ngoma ambayo hadi leo katika album au katika playlist yangu basi lazima nitaiplay ngoma hiyo. Niambie kupitia uwanja wa comment ni ngoma gani ambayo hadi leo unaikubali kati ya ngoma ya Fall in Love, Bedroom na Marry Me. Sasa tukianza kuziangalia hizi ngoma, ni ngoma ambazo zinapendwa sana katika platform ya YouTube, platform za Boomplay, Audiomack, iTunes. Ni ngoma ambazo zinafuatiliwa sana na mashabiki wa Harmonize, pia na watu ambao wamekuwa wakipenda mziki mzuri. Kwa mfano ukiangalia ngoma ya Bedroom ni ngoma ambayo ina mwaka mmoja tokea iachiwe, huku ikiwa na view milioni 4 laki 4 like 57,000, huku comments zikiwa 7,300. Ngoma ya Bedroom ni ngoma ambayo ilipendwa sana kiasi ya kwamba Harmonize akaifanyia remix mara mbili hii ngoma, na wasanii wengine wakubwa wakubwa wamekuwa wakijiposti wakifanyia cover ngoma ya Bedroom kwa sababu Harmonize aliongea Kiingereza mwanzo hadi mwisho, jambo la ajabu kabisa. Ngoma ya pili ni ngoma ya Fall in Love Harmonize. Hii ngoma iliweza kufanyika kule South Africa, director akiwa Justin Campos, ngoma ambayo ina mwaka mmoja katika platform ya YouTube, huku ikiwa na view milioni 5 laki 2 like 65,000 na comments 8,500, ikiwa Harmonize ameimba Kiingereza mwanzo hadi mwisho. Leo nimekuletea ngoma ambazo Harmonize ameflow kwa Kiingereza katika albamu yake ya Afro East. Ni ngoma ambayo inapendwa sana kati ya ngoma ya Harmonize ambapo ameflow kwa Kiingereza mwanzo hadi mwisho. Ngoma ya mwisho ambayo naikubali sana ni ngoma ya Marry Me ambapo Harmonize akiwa na Small God, lakini ukiangalia ngoma mwanzo hadi mwisho ameflow Harmonize peke yake. Ni ngoma ambayo kali sana na ni ngoma ambayo naikubali sana muda wote, huku ikiwa na view milioni 1 laki 4, ikiwa na miezi 9 takiwa iachiwe na ikiwa na like 29,000, huku komenti zikiwa 3,100. Alafu kuna jamaa amecomment hivi, "English will make you super international. Salam kutoka Kenya jeshi." Yana Harmonize ameflow Kiingereza humu mwanzo hadi mwisho. Hizo ni ngoma kali muda wote ambazo Harmonize amekuwa akizifanya kwa njia ya Kiingereza. Ni ngoma ambazo zinakubalika sana, ni ngoma ambazo Harmonize ameflow kwa njia ya Kiingereza mwanzo hadi mwisho. Hayo ni mambo ambayo nimekuwekea. Una maoni gani na ngoma gani ambayo unaikubali kati ya ngoma ambazo zimekuwekea Fall in Love, Marry Me na Bedroom? Ni ngoma kali ambazo zinazidi kufanya poa sana mwanzo hadi mwisho katika platform ya YouTube. Nachokuomba udrop comment yako chini, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Mr Theone, hii ni yetu sote. Basi nakuomba udrop comment yako chini, uniambie ni ngoma gani ambayo unaikubali ya Kiingereza kwa msanii Harmonize. Basi nakuomba udrop comment yako chini. Ulikuwa na mimi Mr Theone. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi Gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini